Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sawa, kama haujasubscribe YouTube channel yetu unaweza kuisubscribe nao hapo kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe. Lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ibara Baba Levo design kama ameendelea kumchokoza hivi Harmonize, na hiyo ni baada ya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti vitu ambavyo vinaashiria moja kwa moja kwamba vinamlenga Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa 14 aliyopita alitufahamisha kwamba kazi yao ambayo imewakutanisha yeye pamoja na Captain Tunda iko tayari na siku ya Jumatano itakuwa tayari wameshaiachia, ambapo Harmonize kupitia Insta story yake aliandika "Captain is back featuring Bakhresa on Wednesday", ambapo ngoma hiyo inaitwa Badman. Alafu kwenye posti hiyo alimtagi Tunda Man pia, ambapo Tunda Man naye alireposti kupitia Insta story yake. Sasa tunafahamu kwamba Baba Levo mara zote amekuwa sio mtu wa kumwacha salama Harmonize kwa kila hatua ambayo anakwenda. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti mara tu baada ya Harmonize kuposti kuhusiana na kazi hiyo ambayo inakwenda kuachiwa Jumatano, ambayo imemkutanisha yeye pamoja na Captain Tunda. Baba Levo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, "Mwambieni Tunda atafute hela, hakuna video kubwa ya milioni 9." Alafu chini akaambatanishia na caption yenye emoji za kicheko, then aka hashtag MMK mdhibiti mkuu wa kiki. Lakini hakuishia hapo tu, kwenye Insta story yake aka screenshot post ya Harmonize ambayo aliposti siku kadhaa zilizopita akiwa yuko kifua wazi, alafu chini amevaa viatu fulani hivi, then na kuiposti kupitia ukurasa wake Insta story Baba Levo, alafu akazungushia kiduara sehemu ya viatu, alafu akaiacha hivyo hivyo. Sasa posti hii haijafahamika kwamba alikuwa amelenga nini hasa, kwa sababu ni posti ambayo ameiposti tu bila kuandika kitu chochote. Sasa hili swala la kumwambia Tunda atafute hela na hakuna video kubwa ya milioni 9 limetokea wapi, na hii takwimu yeye kaipata wapi? Kwa sababu Harmonize hajaandika kuhusiana na hii kitu, lakini pia Tunda Man hajaandika chochote kuhusiana na hiki kitu. So hiki Baba Levo amekipata wapi? Moja kwa moja kinatafsiriwa kwamba ni uchokozi tu ambao Baba Levo amekuwa akiufanya siku zote kwa Harmonize. Nini maoni yako? Unaweza kushare na mimi hapo, alafu unaweza kusubscribe pia YouTube channel yetu kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Till next time, I